Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhimu ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni Muislamu kuishi katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelekeza. Muislamu akatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na akajiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Huko ndiko kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua kuwa ni msimu wa kheri, ni msimu wa watu kujikurubisha kwake yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa aina mbalimbali za ibada, na watu wakawa wanavuna thawabu nyingi kabisa kuliko miezi yote 12. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu katika maisha haya ya dunia tumeletwa kwa lengo la kumwabudu Allah. Yani lengo la sisi kuletwa katika maisha haya ya dunia ni sisi kumtumikia Allah, ni sisi kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na yoyote. Hili jambo hili wapo Waislamu wengi au wanadamu wengi wamesahau ni kwa nini wao wameletwa katika maisha ya dunia. Kuna mtu yeye anahisi kwamba yani ameumbwa tu basi, akishakufa khalas. La, wewe umeletwa katika maisha ya dunia kwa lengo la kumtumikia Allah. Jambo lolote ambalo wewe utakaolifanya uhakikishe lisikushughulishe wewe katika kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu hawataki kufanya ibada, ukimuuliza anasema mimi nimeajiriwa, mimi mwajiriwa, kazi zinanibana, shughuli zinanibana, biashara inanibana. Huyu ni Muislamu ambaye hafahamu ni kwa nini yeye ameletwa katika maisha ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Yani kazi ya majini na watu wameletwa katika maisha ya dunia ni kwa lengo la kumwabudu Allah. Ma uridu minhum min rizqin, Allah anasema sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ambaye mwenye kutoa riziki. Ndugu yangu Muislamu, jambo hili la ibada ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta mitume. Jambo hili la ibada ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha vitabu. Lengo na madhumuni kuwaleta mitume ni kutufundisha sisi namna ya kuishi, namna ya kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo la ibada si jambo binafsi, ni jambo ambalo lazima mtu aelekezwe namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut, kwa hakika kila umma tumeupelekea mtume. Yule mtume akienda kwa watu wake anawaambia anibudu Allah, muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na mjiepushe na taghut. Taghut maana yake ni kila kinachoabudiwa kinyume na Allah. Kwa hivyo sisi wanadamu, maisha yetu yote ambayo tutakoishi hapa duniani, kila mtu kwa mujibu wa umri wake, umeishi miaka 50, umeishi miaka 30, jambo la mwanzo kabisa ambalo wewe utakao ulifahamu, umeletwa katika maisha ya dunia kwa lengo la kumtumikia Allah, kwa lengo la kumwabudu Allah, na jambo hilo linatakiwa iwe ndio kipaumbele chako. Isije ikawa wewe unazuiwa kufanya ibada kwa mambo ya kidunia, yani ikawa mtu anashindwa kumwabudu Mola wake, anasema maisha magumu. Leo kuna Muislamu ukimwambia asimamishe swala, anasema mimi nitaswali vipi?
Nyinyi mnaoswali maisha yenu yako vizuri. Ayuha almu'min, jambo la ibada haliangaliwe ni tajiri, haliangaliwe ni maskini, haliangaliwe ni mgonjwa, haliangaliwe una heshima, wewe una cheo. Kuna mtu yeye akiwa na cheo fulani tu, yeye ni mkurugenzi, yeye ni bosi, yeye sijui ni nani, anaona kufanya ibada ni ibada, ni kazi zinazofanya watu wasiokuwa na shughuli. Yaani mfano Muislamu kuacha biashara yake, kuacha ofisi yake, kwenda kuswali, anahisi hilo jambo wanalifanya watu wasiokuwa na vision, watu wasiokuwa na mipango ya kutafuta pesa, ndio ambao wanatekeleza masala ya ibada. Ndugu zangu Waislamu, ibada ziko nyingi sana katika Uislamu, ziko nyingi, lakini mtu baada ya kutamka shahada akaingia katika Uislamu, akakubali na akakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, jambo la linalofuata ni yeye kusimamisha swala. Uislamu wa mtu hauwezi kukamilika. Muislamu hawezi kuwa na Uislamu wa sawasawa. Hakuna Uislamu bila swala, haupo. Hakuna Uislamu bila swala. Usije ukajidanganya kwamba wewe unaitwa Saidi, waitwa Muhammadi, unaitwa Jabiri, unaitwa nani, ukaona kwamba kwa hili jina peke yake linatosha. Halitoshi. Uislamu ni kusimamisha swala, na ndiyo maana tupo katika mwezi wa Ramadhani sasa hivi tutekeleza ibada ya saumu. Lengo na madhumuni ni sisi kufikia daraja la uchamungu. Hakuna mcha Mungu asiyeswali, hayupo. Hayupo mcha Mungu asiyeswali, huyo hayupo. Sasa ikawa Muislamu yeye anafunga halafu waswali, hawezi kufikia ile daraja ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia daraja la uchamungu. Nguzo ya kwanza ya mtu kufikia daraja la uchamungu, ayuha almu'minuna ibadallah, ni yeye kusimamisha swala. Jambo la swala hili asichukulie mtu ni jambo la kawaida, ni jambo akijisikia leo hayuko bize, hana mambo mengi, ndio anaswali. Usichukulie hivyo ndugu yangu Muislamu. Jambo la swala ndio imaduddin, imaduddin al-azam baada shahadatayn. Kusimamisha swala ndiyo nguzo kubwa zaidi baada ya shahada mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rasul amr alislam, kichwa cha jambo ni Uislamu, wa umuduhu sala, na nguzo yake ni sala, wa dharwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, kile kilele cha nundu yake ni jihadi fi sabilillah. Ina maana ikiwa ni mtu ni Muislamu akawa hasimamishi swala, Muislamu huyu Uislamu wake waporomoka, hata afanye nini hawezi kusimama, kwa sababu ameporomosha nguzo kubwa ya Uislamu baada ya shahada mbili. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu katika maisha haya ya dunia tunapita. Siku ya Kiyama, mtu jambo la mwanzo kutazama katika matendo yake aliyoyafanya katika maisha ya dunia ni swala yake. Awwal ma yuhasabu al-abdu bihi yawm al-qiyama salatuhu, jambo la mwanzo mja kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Fa in salahat salaha sairu amalihi, ikiwa swala yake itatengemaa, swala yake ikawa iko vizuri, salaha sairu amalihi, matendo yake yote yatatengemaa. Wa in fasadat, na ikiwa swala yake itaharibika, swala yake haikusihi, alikuwa si mtu wa ibada, fasada sairu amalihi, matendo yake yote yanabatilika. Zaka, hija, saumu, chochote unachokifanya wewe, hata ujenge msikiti, kama ikiwa si mtu mwenye kufanya ibada, sio mtu mwenye kuswali, siku ya Kiyama matendo yako yanaporomoka. Hii ni hadithi ambayo aliitaja al-Imamu at-Tabarani katika Al-Mujam al-Awsat, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kwa hivyo kuonyesha umuhimu wa ibada ya swala, asije mtu akajiongopea anafanya kheri mbalimbali, lakini yeye hasimamishi swala, anakuwa hakuna anachokifanya, kwa sababu as-sala sunduku la amal, swala ndiyo sanduku la kuweka amali za wanadamu. Ibada ya swala, ndugu zangu Waislamu, ni sifa ya watu wacha Mungu, ni sifa za watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala asema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini.
Akataja sifa zao akasema, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao swala zao ni wenye kuzihifadhi. Hauwezi kufikia daraja la uchamungu, daraja la watu wema, isipokuwa wewe ni lazima uwe unasimamisha swala kwa namna ambavyo alivyoelekeza na kufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika jambo la swala, as-salatu nur, swala ni nuru. Mtu yoyote ambaye asiye swali anaishi katika giza. Huwezi kupata mwangaza katika maisha yako. Wewe ni profesa, wewe ni tajiri, wewe ni nani, maadamu husimamishi swala utaishi katika giza katika maisha ya dunia, utaishi katika giza katika maisha ya akhera na siku ya Kiyama, kwa sababu wewe ni mtu ambaye usiyesimamisha swala. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka uangaze maisha yako, ukitaka uangaze shughuli zako, uangaze nyumba yako, kuwa ni katika watu ambao wanasimamisha swala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu nur, swala ni nuru, swala ni mwangaza wa kuangaza maisha yako fi dari dunia wal akhirah. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu Waislamu, jambo la kuswali Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha sehemu mbalimbali katika Qur'an, lakini aya ambayo iko wazi kabisa ni aya katika Suratul Bayyina aya ya 5. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin wa yuqimu as-salata wa yutu az-zaka wa dhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini na kujiepusha na matendo ya kishirikina. Wa yuqimu as-sala, na wasimamishe swala, wa yutu zaka, na watoe zaka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Yani kuonyesha kwamba huwezi kuwa na dini ya sawasawa wewe ikiwa ni mtu ambao matendo yako huna matendo ya swala. Na ndiyo maana mtu akiwa ameishika swala vizuri, akawa anatekeleza ibada ya swala vizuri, mtu huyu matendo yake mengine yatanyooka, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala kazi yake ni kuwakataza watu matendo mabaya. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine katika surati Maryam, katika surati al-Baqara aya ya 238, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini swala tano na swala ya alasiri, wa qumu lillahi qanitin, na simameni kwa Allah hali ya kuwa nyinyi wanyenyekevu. Maana ya kuhifadhi swala, ndugu yangu Muislamu, ni Muislamu kuswali swala tano kwa namna ambavyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaswali swala bishurutiha, kwa sharti zake, ukazingatia masharti ya swala, wa arkaniha, ukazingatia nguzo zake, wa sunaniha, ukazingatia sunna za swala, wa awqatiha, ukazingatia nyakati zake, wa ukazingatia mubtilatiha, yale mambo yenye kuharibu swala. Wewe ndio utahesabika ni katika watu ambao wenye kuhifadhi swala. Ikiwa wewe ni Muislamu, swala yako ni Ramadhani mpaka Ramadhani, swala yako ni Ijumaa mpaka Ijumaa, swala yako ni Idi mpaka Idi, huwezi kuingia katika watu ambao wenye kuhifadhi swala zao, bali wewe bado utahesabika ni katika watu ambao ni katika matariku sala, watu ambao wenye kuziacha swala zao. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa makosa mengi ambayo yanafanywa na baadhi ya Waislamu ni kitendo cha wao kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa nyakati ambazo wanazitaka wao. Ibada ya swala tano hii imewekewa time. Hairuhusiwi Muislamu kuswali swala nje ya muda wake bila kuwa na udhuru wa kisheria. Inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ni ibada ambayo imewekewa muda maalum. Leo kuna Waislamu wangapi ambao hawaswali swala za jamaa misikitini? Salatul fajiri wanaswali nyumbani, jua lishachomoza. Swala ya dhuhuri anaiswali saa 8, anaiswali saa 9. Swala ya magharibi anaiswali muda wa isha. Ukimuuliza wewe ulikuwa wapi?
Asema ni kwenye biashara, alikuwa yuko ofisini, kazi nyingi, bosi wake hataki aswali. Wewe uko tayari kumwasi Mola wako kwa sababu ya vijisenti vya maisha ya dunia. Yaani uko tayari umridhishe binadamu, umridhishe kiumbe, lakini umkosee Mola wako. Bosi wangu, bosi hataki niswali. Sasa kama hataki kuswali, acha kazi basi. Haitakuwaje? Tuonekana mimi Muislamu, yani tuonekana mimi Muislamu sana. Hakuna kuswali nje ya muda. Atakayeswali swala nje ya muda, swala yake haikubaliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Mtu yoyote atakayefanya amali ambayo hatukuamrishwa, amali yake inarejeshwa. Haiwezekani swala ya dhuhuri swali saa 8, hakuna ibada hiyo. Lazima uchunge time ya sala. Lakini kadhalika katika makosa ya watu wengi, ili wewe iwe ni mwanamume kwamba unahifadhi swala, ni lazima uswali swala kwa jamaa. Asikudanganye mtu akakwambia swala ya jamaa ni fardhu kifaya. Unaposema fardhu kifaya, maana yake wakiswali baadhi ya watu, wewe huhusiki, kazi yako ufungua pazia tu, hawana swali, wanatosha, mimi naangalia TV, taswali baadaye. Ndio maana fardhu kifaya hiyo. Wengine wakasema swala ni fardhu, yani ni sunnatu muakkada. Sunnatu muakkada maana yake sio lazima, ukiswali unataka, ukiswali uache. As-sahih, kauli iliyokuwa sahihi, swala ya jamaa kwa mwanamume ni lazima, ni fardhu ain. Mwanamume lazima utoke nyumbani kwako ukaswali na wanaume wenzako msikitini, ni wajibu. Leo kuna baadhi ya wanachuoni kauli yao wamesema ni kama kuna mubalagha, lakini kuonyesha umuhimu wa jamaa. Al-Imam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, wao wamefikia pahala wanaona kwamba kuswali jamaa kwa mwanamume ni sharti la kusihi kwa swala ya mwanamume. Yaani Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim wao katika msimamo wao wanaona mtu mwanamume ambaye hana udhuru akaamua aswali swala nyumbani, swala yake isihi. Lakini ulama almuhaqqiqun wanasema la, swala inasihi lakini maa al-maasiya au maa al-ithmi. Kwa hivyo lazima wewe Muislamu mwanamume uende kutekeleza swala ya jamaa msikitini pamoja na wanaume wenzako. Lakini pia katika kuonyesha watu hawako serious na kufanya ibada, angalia Muislamu akisimama anaswali. Muislamu anaswali nyumbani kwake, kabati imejaa nguo, nguo nzuri nzuri imejaa. Akisimama anamwabudu Mola wake, anavaa kijifulana ambacho mgongo akirukuu mgongo uko wazi. Anavaa kijisuruali kimembana kiasi ambacho kinachora mwili wake. Lakini huyo huyo akiitwa sehemu kuna interview ya kazi, wanafahamu kabisa, wanaelekezwa. Ukienda kama wewe ni mwalimu unakwenda kufanya interview ya kazi, kuna mavazi unatakiwa uvae, kwa sababu yule mtu anayefanya interview anakufanyia interview mpaka kwenye mavazi, yaani akikuona vile ulivyo tu ajua huyu mtu hafai kuwa mwalimu. Lakini leo sisi imefikia pahala mtu anasimama anamwabudu Mola wake, amevaa jezi ambayo inatangaza kamari. Akiulizwa sasa, mimi shabiki kindakindaki, leo timu yangu inacheza, hakuna shida, naenda kuwatangazia kamari huko kwa msikitini. Wewe Muislamu aina gani? Wewe ni Muislamu aina gani? Dunia hii isikuvute, dunia ni maisha ya kupita tu. Ukiwa unasimama unaswali, ifanye swala yako ndiyo ya mwisho katika maisha yako, kwamba hutopata fursa nyingine wewe. Allah akielezea viumbe hawa waovu ambao watakuwa wanaswali kwa mtindo wanaotaka wao, Allah akasema subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea uovu wa watu ambao watakaokuja baada ya kuondoka watu wema, akasema kutakuja watu baada yao watu waovu, adhau sala, wataipoteza swala, ima wataiswali swala nje ya muda au wanaswali wanalipua. Wattabau shahawati, na watu hao wakawa wanafuata matamanio ya nafsi zao. Yani mtu yuko mkabala na msikiti, adhana inaadhiniwa, hayya ala salah, hayya ala falah, mimi siendi kuswali. Wakishamaliza jamaa saa 8 nitaenda kuswali. Hii ni aina fulani ya kiburi, ni aina fulani ya jeuri, unamvimbia Mola wako.
Na kinachokudanganya ni kwa sababu ya pumzi, ndio iko tu, hakuna lingine. Wewe unapata ujasiri gani? Swala ya alfajiri, msikiti kama uko huu, watu wana muadhini anasema hayya ala salah, hayya ala alfalah, wewe unaamka ile adhana ndio inakuhamisha kwenda kwenye shughuli zako, tena unapita kwenye msikiti mbio mbio unakimbilia daladala. Hii ni jeuri, unamfanyia jeuri Mola wako, unamfanyia jeuri Mola wako aliyekuumba. Leo kuna watu wanasema mimi sina muda wa kuswali, muda wa kwenda lunch anao. Ikifika saa 6:30 watu wanashuka kwenye magorofa yao, kwenye lifti, wapi kwenda kula lunch mpaka saa 8 wanaingia kazini. Misikiti Dar es Salaam imejaa kila kona, na sasa hivi watu kama alivyosema Mtume sallama, leo karibu majengo yote misikiti inawekwa. Kariakoo, mtu aende Kariakoo aseme mimi nimeshindwa kuswali hakuna msikiti, aseme. Uzunguke misikiti hapa na hapa, misikiti ya Madina, sijui msikiti wa Lindi, msikiti wa Kiblateni, msikiti wa Mtoro, misikiti hapa na hapa. Kwa nini uswali? Hii ni aina fulani ya kiburi kwa Mola wako. Ayuhal mu'minun, yoyote ambaye atakuwa na sifa kama hizo, Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mtu huyu makazi mabaya katika maisha ya akhira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sawfa yulqauna ghayya, kwamba watu hawa wataingia katika ghayya. Hii ghayya wanawachuoni mufassiruna wakasema, wametoa tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza wakasema mtu yoyote ambaye analipua swala, anaswali muda anaotaka yeye, anavaa anavyotaka yeye, akiswali akijisikia, mtu huyu siku ya kiyama ataingizwa motoni, na akiingizwa motoni, ndani ya moto anatengenezewa tanuri, tanuri kama la kuchomea tofali, alafu ndo anaingizwa mule. Hii ni tafsiri ya kwanza ya neno ghayya. Tafsiri ya pili wakatafsiri ni kwamba ni ndani ya moto kutakuwa kuna mto ambao huu mto umejaa damu pamoja na usaha. Huyu jamaa akiwa analia, ambaye maisha ya dunia alikuwa hayuko tayari afunge duka lake akaswali, adhabu yake atakuwa akisikia kiu, akisikia kunywa maji, atakuwa ule mto utakuwa unaingiza ile damu na usaha katika moto wa Jahannam, kwa lengo la kuwapa adhabu hawa watu ambao walikuwa wanapoteza swala katika maisha ya dunia. Tafsiri ya tatu wanachuoni wakasema ghai ni maana yake ni bonde, ni bonde limeelekezwa katika moto wa Jahannam, limejaa hivyo hivyo matakataka yote, mauchafu yote. Hii ndio chakula cha watu ambao walikuwa wanaishi katika maisha ya dunia, wakawa si watu ambao wenye kutekeleza ibada kwa namna ambavyo waliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyongeza ya hapo, ndugu yangu Muislamu ambaye alikuwa anaishi katika maisha ya dunia haswali, miongoni mwa alama za yeye kuwa ni mtu muovu siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua na ruusi kufri arbaa, atamfufua pamoja na vichwa vya ukafiri vinne. Kwanza atafufuliwa na Firauni. Yaani siku ya Kiyama wewe utakuwa katika pale anapofufuliwa Firauni, wewe utakuwa hapo hapo. Wa kwanza huyo. Wa pili atafufuliwa na Haman. Wa tatu atafufuliwa na Qarun, na wanne atafufuliwa pamoja na Ubay bin Khalaf. Wanawachuoni wakaeleza sababu ya huyu mtu aliyekuwa haswali, kwa nini kafufuliwa na watu hawa? Wakasema amefufuliwa na Firauni kwa sababu mtu yoyote ambaye anayeacha swala kwa sababu ya uongozi, yeye mfalme bwana, siwezi kwenda kuswali bwana, niache mamlaka yangu mimi. Kwa hiyo wewe utafufuliwa na Firauni. Mwingine akaacha kuswali kwa sababu ya idara, yeye bwana ni mkuu wa kitengo, yeye bosi, bosi, bosi kitambi, anasema haendi kuswali kwa sababu yeye ni bosi. Utafufuliwa pamoja na Haman, kwa sababu Haman alikuwa ndio waziri wa Firauni, mipango yote alipanga yeye. Alafu Qarun, atafufuliwa mtu pamoja na Qarun kwa sababu mtu yoyote ambaye asiyefanya ibada kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya mali, tajiri, yani anaswali kwa mbali, kwa mbali sana, kitokea ni kitokea, yani kitokea emergency, kama siku kidogo hana kazi, weekend iko nyumbani, angalau atasalaisha kidogo, angalau kwa mbali, yani swalaisha, hana time. Anakuambia ule muda anaokaa yeye kusikiza hutuba kama hivi, tayari shilingi za mpango wa hela. Hii ni kiburi, ni jeuri ya afya, ni jeuri ya punzi. Bwana mkubwa hana muda wa kuswali, ana muda kwenda kwenye makasino, kwenda baa, kwenda wapi, kwenda kujivinjari, ndio muda huo anao. Huyu atafufuliwa pamoja na Karun.
Alafu ikiwa mtu alikuwa yeye anashughulishwa na mambo ya biashara, sasa atafufuliwa pamoja na Ubay ibn Khalaf. Hawa ndio ruusul kufri, hawa ndio vichwa vya ukafiri tokea dunia ilipoumbwa mpaka leo. Hii ni dhambi kubwa sana ambayo mtu anaifanya katika maisha ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe na tujalie tuwe katika watu ambao tusikiza maneno na kuyafuata yaliyo mazuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.